Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Jafet Arnold, inasoma shule ya msingi Mpowora. Mimi ninachoomba serikali isaidie madarasa yetu, anavyoona mbao zimeliwa na mchwa, shuleni madirisha hakuna. Mimi ninachoomba serikali kama ina visenti kidogo ije kutuboreshea shule yetu.
Kwa jina naitwa Shamila Bushiri. Napenda kusema hivi, serikali ije kutusaidia shule yetu, ije kujenga, haina milango, ime nani muda wote na saa yote itaweza kubomoka. Ikinyesha mvua inaingia darasani maji.
1982. Kwa hiyo mpaka sasa ina miaka zaidi ya 29. Lakini kama tulivyozunguka na kuona changamoto ni kubwa ambazo tunazo, kuna uchakavu mkubwa sana wa miundombinu, sana sana madarasa, lakini pia walimu hawana kabisa choo. Choo kilichopo ni kwa juhudi za uongozi wa kata, Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge alitusaidia sana kwenye choo cha wanafunzi, lakini pia kuna uhitaji mkubwa wa choo cha walimu ambacho hakipo.
Shule hii kama unavyoona ni chakavu na wewe mwenyewe umejionea, na kimsingi tuseme haifai kabisa kwa matumizi ya binadamu kwa maana standard ya haya majengo. Mimi niombe sana, nimkuombe wewe mwenyewe pia nimuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu nafahamu serikali ina mpango wa kujenga shule maeneo mbalimbali kama ambavyo nilikueleza toka mwanzo kwamba tuna shule nyingi sana chakavu ambazo mazingira yake yanafanana karibia sawasawa kabisa na hii kwenye jimbo la Ndanda, kwa sababu shule nyingi zilijengwa zaidi ya miaka 80. Nafikiri tuna shule chakavu, mkurugenzi utasahihisha kama nitakosea, zaidi ya 13 zenye sura hii. Ni ngapi mheshimiwa? 29 zenye sura inayofanana na hii. Kwa hiyo nikuombe sana mtufikirie kwenye hili jambo. Kwa hatua za awali wananchi kama alivyokueleza tulijikusanya. Mwaka jana tulianza kujenga choo pale nyuma, lakini bado utaona mazingira yenyewe hata miundombinu iliyokuja hapa si mizuri sana, na kuna eneo huku kubwa tu. Kwa hiyo juzi tulikuwa tuna kikao na mheshimiwa diwani anafahamu, tumetenga na mheshimiwa mwenyekiti tulikuwa naye kwenye kikao pia, walau kwa kuanzia mifuko 150 ya sementi ili wananchi walau waanze kufanya kazi kidogo wakati tunasubiri msaada mkubwa kutoka serikalini.
Nimeiona shule ya Mpowora. Kwa kweli kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, yale madarasa yamechoka sana na ni mabovu kweli kweli. Na wakati huo nikiendelea kwenye ukaguzi, nimempigia mkurugenzi wa elimu ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa hatua ya dharura tu sasa hivi, yani tunaingiza hela za ujenzi wa shule hizi madarasa mawili leo hii hapa. Unanielewa? Leo, yani leo nishamwambia huyo aandike, anaingiza leo kwenye akaunti hii. Nataka ujenzi uanze na uhakika fedha mtakayoingiziwa milioni 40 kwa ajili ya ujenzi, mnaweza kufanya madarasa matatu na mnaweza mkapambana ikakamilika. Wakati huo kwa sababu nimeiona na hii ni nje ya budget. Yaani kitu tulichokifanya ni kitu nje ya nini? Ya budget. Tutaingiza katika mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha unaokuja ili tuweze kusaidia mazingira ya hapa.